Kwa majina anaitwa Ali Hatibu Kirusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu, maarufu kama Ally KK 2021, ndio anapatikana hivyo kwenye Instagram.
Ndiyo bwana Ali, kwa nini kwanza Ally KK21?
Ally KK 21 kwa sababu kwamba watu kama vile wameniita kutokana na kazi ambazo nimefanya. Nilikuwa nafanya huo utafiti na isitoshe nilikuwa nawaambia tu watu nawachambulia kwenye vijiwe. Kwa hiyo nilichanganya hili jambo kwenye mwaka 2021, ndio watu wakaniita hivyo sana. Kwa hiyo walikuwa wananifananisha na watu wengine ambao wamefanya kazi hizi za nyota, lakini waliokuwa wakubwa, na mwisho wa siku ndo kama waliniweka hivyo 21. Kwa hiyo na mimi nikaipenda ikabaki hivyo hivyo.
Lakini jina lake Rayvanny, jina lake la nyumbani au jina lake la utotoni anaitwa Raymond.
Sawa, kama jina lake la utotoni au jina la nyumbani lilopewa na wazazi wake anaitwa Raymond. Maana yake Raymond ni sawa sawa na Rayvanny vile vile, kwa sababu zote ni R. Kwa hata tukitumia neno Rayvanny bado itakuwa inamgusa tu. Lakini nizungumze kwamba herufi R kama nilivyosema kwamba ni moja katika herufi yenye changamoto. Ni herufi ambayo mara nyingi kuifanyia mambo ya kichawi ni rahisi mno. Herufi ambayo inapokea sana husda. Na hili jambo linaweza likamwanza utotoni, la ikikosekana utotoni ukubwani. Ni herufi ambayo mara nyingi kuharibikiwa ni rahisi. Ni mtu ambaye unaweza ukamuona akafanya jambo zuri, alafu baadaye asione faida yake, au anaweza akawa ile faida atakayoipata isije kuitumia vizuri. Ni mtu ambaye Rayvanny kama au Raymond anaweza kukutana na matukio ya ajabu, lakini ni moja katika jina la R ambalo lisiloogopa, jina ambalo mara nyingi linajiamini sana kufanya vitu vyake kwa namna yoyote ile, yani kwamba akibidi kufanya kitu huwa haogopi sana watu. Ni mtu ukimtizama anakuwa ni mtu mpole, ni mtu mwenye nguvu, shupavu, anafaa kuwa kiongozi, lakini ni mtu mwenye hasira kali. Ni mtu ambaye akibidi kufanya jambo haogopi, mtu ambaye ikibidi kugombana na mtu haogopi. Ni mtu ambaye mara nyingi tunasema kwamba unaweza kumweka kwenye kundi kama la watu wakorofi, kwa sababu kama inabidi kupambana na mtu anapambana kweli bila kuogopa.
Sawa, huyu alikuwa ni Rayvanny, na twende kwa msanii mwingine wa kiume anaitwa Juma Jux, na jina lake kamili anaitwa Juma.
Juma ni moja katika herufi J ambayo nimeshai kuielezea kwa wale ambao wanatembelea Instagram yangu wameona. J ni jina ambalo liko kiutawala, jina ambalo lina nguvu katika masuala ya uongozi, jina ambalo lina nguvu kwenye masuala ya utajiri, biashara. Ni mtu ambaye kama anaweza kufanya chochote na kikawa kizuri, labda zaidi ya hapo kama wachawi watakuwa wamemsimamia inaweza ikawa kinyume chake. Lakini sasa kichukulia kama J ni mwanamuziki, nafikiri ana uwezo mzuri pia wa kufanikiwa, kwa sababu muziki huo unatawala, yani kwamba ni kama kiongozi hivi, akifanya kitu watu wengi wanatakiwa kukipokea. Kwa hiyo yeye ana bahati hivyo kufanya kitu kizuri na watu wakakipokea. Ni mtu mwenye bahati nzuri ya uongozi, isipokuwa anakuwa na changamoto ya kupata, yani ni mtu mwenye hasira. Anakuwa na hasira kipindi chake cha udogo kuanzia miaka 10 kwenda juu, anakuwa na mara nyingi anakuwa kuumwa kichwa na kupata kizunguzungu, lakini mara nyingi anapokuwa amekasirishwa na jambo anakasirika kwa kiwango kikubwa kiasi kwamba kichwa kinamuuma. Yani hasira zake zinapelekea kuumwa kichwa. Hiyo inaweza kumharibia na kumtoa kwenye mstari akafanya vitu tofauti na vile ambavyo ametarajia. Lakini kiuhalisia ni moja katika jina zuri. Tunatarajia kwamba mtu mwenye herufi J wakati wote kumuona kuwa kiongozi au kuwa kiongozi mkubwa, hata kuwa rais. Hata ukitizama nchini kwetu Tanzania, herufi J imeongoza katika masuala ya urais. Na hata ukienda kwenye nchi zingine mbalimbali duniani, kama utagoogle kutafuta marais wengi duniani, lazima J utaikuta iko kubwa, labda itakayofuatia ni V kwa sababu J na V zinafanana. Lakini niseme kwenye mziki ni moja katika sehemu nzuri, kwa sababu tumeshatabiri nyota yake inatabiri kwamba anaweza kuwa tajiri, anaweza kuwa mtawala, kiongozi. Kwa hiyo kwenye mziki anaweza kuendelea kufanya vizuri, na hasa ukizingatia mwaka huu wa 2022 ni mwaka wake, kwa sababu ni siku ambayo imetangulia mwaka ni moja katika siku yake, na huu mwezi Januari ndio mwezi bora sana kwake. Kwa hiyo hii kwake itakuwa vizuri, na kwa ushauri zaidi tuseme kama atatumia kuomba siku ya Jumamosi, akiwa anafanya ibada zake siku ya Jumamosi vizuri, hasa Jumamosi saa 12 asubuhi hadi saa 1:30 asubuhi, akifanya maombi hapo atafanya jambo zuri sana kwenye maisha yake, na hasa hii Januari kama ana jambo kubwa la kufanya, na niseme hata kama kuna mziki anataka kuutoa, akiufanya katika hii Januari atakuwa amefanya kwenye wakati sahihi sana kwa mfumo wa nyota yake. Tuseme tu ni nyota nzuri na Mungu anaweza kumsaidia ikamuongoza.
Huyu tumalizana naye alikuwa ni Jux, tutazamie msanii mwingine ambaye ni maarufu kwa jina la Mbosso, lakini jina lake la uhalisia anaitwa Mbwana.
Aha. Mbosso na Mbwana ni moja kwa sababu zote ni M. Mbosso ni M na Mbwana ni M. Kwa hiyo inakuwa inafanana fulani. Kwa hiyo tukimchukulia kwamba mtu mwenye herufi M, yani kwamba ni mtu mwenye misimamo, ni mtu mwenye akili ya kufikiria, ni mtu ambaye anapanga jambo lake hataki kuyumbishwa, na ni mtu mkweli anayechukia uongo, na ni mtu ambaye mara nyingi anataka kufanya, yani akipanga jambo hasubiri, anataka lile jambo liende kwa wakati huo. Kwa hiyo akiwa ni mwanamuziki kama hivyo, na maana kwamba pia kama anapata akili ya kutunga wimbo mzuri na kurekodi, basi nafikiri yeye atakuwa anapenda kusubiri, anatamani huo muziki uende uwafikie watu. Kwa hiyo ni jambo zuri, kazi zake zinaweza kwenda haraka haraka. Ijapokuwa kwamba atakuwa na changamoto ya kuumwa kichwa, hasa katika kipindi kuanzia umri wa miaka 5, 10 kwenda juu mpaka 15, kichwa kitamsumbua sana, ukubwani kitapungua, lakini bado kitakuwa kinamsumbua kwa wakati tofauti. Lakini pia jambo kubwa sana linalokuwa linaweza kumwangusha yeye ni kuwa na wasiwasi. Ni mtu ambaye mara nyingi atakuwa na wasiwasi kwenye moyo wake, atakuwa na mashaka mashaka kwenye moyo wake, kuhisi kwamba jambo baya linaweza likamfika, labda kama kukutana na mtu ambaye anaweza kumfanyia vurugu, labda kukutana na jambo lolote ambalo yeye hatolipenda yani. Ni kitu ambacho mara nyingi wasiwasi hiyo anakuwa nayo. Lakini hilo jambo linafanyika kwa wachawi ili kumuondolea uwezo wake wa kufanya kazi zake vizuri kwenye mafanikio. Na hali hiyo ikimzidi, kama itakuwa imesimamiwa hasa husuda ya kichawi, basi anawezekana akafika kipindi akajihisi hata kuona kifo kama kimemfika hivi. Lakini hiyo itakomaa sana katika umri wa miaka 28 mpaka 34, ndo kipindi chake kikubwa sana ambacho anaweza kukomaa kumsumbua, ni akashindwa kufanya kazi zake vizuri. Kwa hiyo anahitaji sana kuwa mwangalifu kwa wakati huo, lakini tuseme jina lake ni zuri katika misimamo na anaweza kufanya jambo lake vizuri likaenda vizuri sana. Kwa hiyo hiyo hakuna shida kabisa kwake.
Na msanii mwingine ambaye anafuatia hapa, tumzungumzie mtu kama Lava Lava, jina lake anaitwa Abdul.
Lava Lava jina lake ni Abduli. Abduli inafanana sana na M. Niseme vile vile kwamba kama jina lake ni Abduli, ni mtu mwenye misimamo, ni mtu mkweli, anayechukia uongo, anapenda kufanya mambo yake kwa haraka yaende vizuri, na ni mtu anayefikiria katika kazi zake. Lakini kasoro yake ni ile ile kwamba kuanzia umri mdogo anaweza kuwa ni mtu ambaye anaumwa kichwa, mtu ambaye anaweza kuwa anaumwa kichwa hasa kuanzia miaka 5, 10, 15 inaweza kumsumbua zaidi, lakini kuanzia hapo inaweza ikapungua, lakini bado kitaendelea kumsumbua. Ila tatizo la mashaka linakuwa kubwa sana. Mara nyingi atakuwa na wasiwasi, mashaka katika moyo wake ni jambo ambalo linaweza likaendelea kuwa linamsumbua mara nyingi. Hilo jambo linaweza kuwa tatizo kwenye utendaji wake wa kazi zake ili zisiende vizuri. Lakini kwa sababu anajiamini na ana uwezo wa kufikiria na anapenda kufanya mambo yake kwa haraka, kwa hiyo kwenye mziki inakuwa vizuri sana. Ila kasoro yake sasa kwamba hiyo AKA aliyoiweka ni hiyo AKA ya Lava Lava. Lava Lava ni Ero, Ero ni namba 12 ni maji. Sasa tukumbuke maji na moto ni vitu ambavyo huviwezi kuviweka mahali pamoja. Kwa hiyo hapo inaweza ikawa kidogo pengine kuna changamoto anaweza kana anazo sasa hivi, lakini zinatokana na ile jina aliloliongeza mbele la kazi yake ambalo linakuwa linakataana na jina ambalo limemlea, lilomkuza. Kwa hiyo kinyota ni nyota ambazo adui, yani nyota namba 1 na nyota namba 12. Nyota namba 12 ndio inamaanisha kwamba Lava Lava ambaye itakuwa ni nyota ya maji, na nyota ya Abduli ni nyota ya moto. Kwa hiyo ni nyota ambazo mara nyingi huwa zinakataana. Kwa hiyo hapo anahitaji kuwa mchunguzi kidogo, na kama kwa sababu ni sanaa anaweza kujipa jina lingine. Na niseme kwamba kama majina ambayo uliniuliza jana, baadhi ya wasanii ambao uliniuliza jana, kuna wengine niliuliza, tuseme niliwaeleza kwa uchache, kwa mfano kwamba sikueleza zile KA zao. Kama siku utapata muda nitafafanulia. Kuna watu ambao wamejiongezea zile KA na wakapata faida, yani zinaendelea kuwapushi kutoka pale kwenye jina lililomlea, na kuna wengine zinaenda kuangamiza kutoka kwenye jina lililomlea, na kuna wengine zinaenda angalau kusaidia kwenye jina lililomlea. Kama jina lililomlea ni baya, kwa hiyo linaenda kusaidia kitu. Kama jina lililomlea ni zuri, linaenda kuongezea, au kama AKA ni mbaya inaenda kuharibu. Kwa hivyo vitu navyo vipo. Kwa mfano hiyo Lava Lava na Abduli, ukicheki Lava Lava itakuwa inaua Abduli, wakati huo Lava Lava inaweza kupata misukosuko mingi, yani kesi za kusingiziwa mambo ambayo yeye hajafanya, watu wakasema anafanya. Tukichukulia mtoto mwenye jina la Ero, kuanzia udogoni kwake hivyo vitu huwa anakutana navyo, na tunasema nafuu yake afike miaka 25 na nafuu zaidi aoe, Ndio itakuwa nafuu zaidi. Kwa hiyo ikisimama Lava Lava itakwenda kuua ile Abduli, sifa itakuwa sio nzuri sana. Lakini kwenye mziki inaweza kusurvive kwa sababu Lava Lava ni maji. Kwa hiyo maji pia ni kila mtu anakunywa maji, anaoga maji, kwa hiyo itakuwa inamsaidia kwenye kipande hicho pia. Niseme tu moja katika jina zuri ambalo naweza likamsaidia kwenye maisha yake, hakuna shida sana.
Sawa. Na kwenye upande wa wanaume naona tumejaribu kuwazungumzia. Tuje kwa upande wa pili wa kina dada.
Ndio.
Tuanze na dada yetu Nandy Karim ambaye kwa jina lake la nyumbani anafahamika kama Faustina.
Nandy na Faustina ni nyota mbili tofauti, japokuwa zote zipo kwenye sayari ya udongo. Labda nikianza hilo jina la nyumbani kama Faustina, Faustina ni jina ambalo la udongo namba 6. Ni moja katika jina ambalo lina nuksi, jina ambalo mara nyingi mambo yake hayaendi vizuri, kama tulivyozielezea kwenye ara huwa zinafanana. Ni mtu ambaye labda sasa nikitizama kwamba yeye mwenyewe kama atakuwa amesikia anaweza kujijadili kwamba yeye kasimama kwenye F au kwenye N. Lakini mimi kwa kumtazama na kuona, kwa sababu yeye ni mtu maarufu, baadhi ya vitu vyake navisikia au kuviona, naona kama amesimama sana kwenye N kuliko kwenye F. Ila nielezee hiyo F uweze kuielewa na nieleze hiyo N ili uweze kuelewa, alafu mwenyewe atajaji. Lakini tuseme kwamba F ni nyota ambayo pengine kuanzia udogoni tu anaweza kuumwa. Anaweza kuumwa kuanzia udogoni na maradhi mbalimbali ambayo yanaweza kumsumbua, na pia anaweza kuwa ni herufi yenye changamoto hata kwenye mahusiano. Yaani kwenye mahusiano yake anaweza kuwa mahusiano hayadumu, kwenye shughuli zake, kazi zake anaweza kuwa pia asidumu na watu wake wa karibu. Ninaposema mahusiano, si mahusiano tu ya kimapenzi, hata wale watu ambao yuko nao kwenye kazi, maana nao ni mahusiano ya pamoja, kufanya kazi kwa pamoja ziende. Kwa hiyo pia anaweza asidumu nao, yakawa yanaenda anavunjika vunjika. Kwa hiyo mambo yake yakawa yanajuta badala ya kufanya mambo yaende kwa vizuri. Na ni mtu ambaye mara nyingi atakuwa na yumba yumba, hasa kutokana ni nyota namba 6 ambayo pia inapokea sana mambo ya kichawi, inapokea sana husda za kichawi. Ni jambo ambalo linamfika sana mwanamke anaye ambaye anaanza na jina la F kama hivyo Faustina. Na nikirudia kwenye pia kufahamu kama kweli utaona kama ni yeye F kweli imesimama, basi lazima tuseme mwanaume wa kwanza kutaka kumuoa, yani sio kimapenzi, yani yule ambaye amekuja kwa nia za kutaka kutoa posa kila kitu aoe, basi lazima hiyo anaweza kufuata utaratibu wa kutaka kutoa posa nini, pengine hata ametoa mahari ikalipwa, tarehe ya ndoa pengine imepangwa, lakini ndoa itavunjika kiajabu ajabu, yani haifungiki. Ni jambo ambalo linawafika na wachache ambao watalazimisha na mpaka ikafungika, lakini ndoa haiwezi kuenda miaka 2 au 3, itavunjika. Ndoa ya pili ndo at least itaenda kudumu katika muda mrefu. Kwa hiyo ni jambo na mara nyingi sana tuseme haifungiki ile ndoa ya mwanzo. Kwa hiyo kama ni Faustina, basi jambo hilo pia inawezekana pia amekumbana nalo. Lakini nikirudi kwenye herufi na pia kama ni Faustina, maradhi yake makubwa atakayemsumbua mara kwa mara kulalamika kuumwa tumbo na kuumwa mgongo. Yaani kitu hicho hata kama unamuona msichana mdogo lakini analalamika mgongo na kiuno, utasema kama vile mzee wa miaka 70, kitu ambacho kinampata sana Faustina. Sasa tuseme kama yeye anaweza kuangalia, lakini nikirudi kwenye jina la Nandy, manake Nandy ili hata kama ni kama tuseme nickname au AKA, lakini Nandy ni jina kama la kimila na desturi. Kwa hiyo inawezekana pia kalipata utotoni, na kama muonekano wake ninayemuona, kwa sababu pia kuna mionekano ambao tunaichukua kwa mtu kutazama kwamba je, anaendana jina lake na muonekano wake, kwa sababu kuna sifa za mwili nazo zipo, kuna alama hapa tunaeleza vitu vichache, lakini kwa mfano mtu ambaye wale ambao wameongea na mimi wenyewe moja kwa moja wanaona kuna vitu vingi ambavyo nawatajia kwamba una kitu fulani, una kitu fulani, na nathibitisha, kwa sababu hadi kuna miuli kwenye miili ya binadamu kupitia jina la mtu. Sasa nikisema herufi Nandy, Nandy nayo kama msichana wa Nandy anaweza kuumwa pia utotoni. Hiyo sibishani nayo. Utotoni anaweza kuumwa kiasi kwamba ndugu wakahisi kwamba huyu mtu hawezi kupona. Yaani wale wauguzi wakahisi kwamba labda anaweza kupoteza maisha. Umeona? Ni kitu ambacho kinaweza kikamfika kama jina lake litakuwa linaanza na N. Nandy, tukirudi kwenye herufi ya Nandy kwamba Nandy ni N, na kama N kama nilivyoelezea tangia udogoni kwamba Nandy ni moja katika jina zuri, jina la udongo, sayari namba 2, lakini ni jina ambalo Kwenye changamoto ya maradhi katika utoto, anaweza kuumwa utotoni, na akiumwa utotoni anaweza kuumwa maradhi makubwa kiasi kwamba wale wanayemuuguza wakaamini kwamba hawezi kupona, lakini kwa uwezo wa Mungu anapona na anakuwa sawa sawa. Lakini atakapozidi kukua, ni moja katika jina zuri, na ukilipeleka kwenye mziki, herufi N kwenye mziki ni moja katika kazi yake kwamba inaweza kufanya vizuri, na ndio maana mimi naamini kwamba labda Nandy ndio kitu ambacho kinambeba. Kwa hiyo herufi N kwenye mziki ni moja kazi yake na anaweza kufanya vizuri. Na N, yani kama mwanamke wa N, kama nilivyotangulia kueleza kwamba huyu ni mwanamke ambaye anakuwa na mapenzi makubwa kwa mume wake, yani kwa wapenzi wake anakuwa na mapenzi ya kweli. Ni mtu ambaye ana uwezo wa kudumu na ni mwanamke ambaye tunasema haachiki ila anaacha. Yani kwenye mahusiano yake ya kimapenzi, yeye sio mwanamke anayeachika, yeye ni mwanamke anayeacha. Hili ndio kitu ambacho tofauti sana na Faustina. Faustina anaachwa, Faustina mahusiano yake yanavunjika, lakini Nandy haachiki. Eni anaacha yeye. Kwa kuwa Eni anaacha yeye, kwa hiyo iko tofauti sana na Faustina, yeye anaweza kukagua kiundani. Kwa hiyo niseme moja kwa moja kwamba changamoto zake za kiafya huwa ni kuumwa kichwa, ndio changamoto yake, na kuumwa tumbo, na changamoto yake nyingine pia ni mtu ambaye anaweza kuwa jeuri na kiburi kwenye shughuli zake. Yaani jeuri na kiburi kwenye shughuli kwamba hahitaji mtu amharibie mipango yake. Kwa hiyo kama atatokea mtu wa kuharibu mipango yake, hatojali kwamba wewe ni kiongozi, hatojali kwamba labda ni mzazi wake au ni bosi wake, atamjibu lolote lile kwa sababu anapenda sana shughuli zake ziende vizuri. Ni mmoja katika wanawake ambao hawapendi kukaa bila kazi au bila kufanya kazi. Ni watafutaji wazuri sana. Kwa hiyo niseme Nandy ni moja katika herufi nzuri na mziki ni kazi yake, na ndio maana kwamba naweza tukamwona yuko juu na anaendelea kufanya vizuri kutokana na hiyo Nandy inambeba sana.
Twende kwa mwanadada mwingine ambaye anafahamika kama Zuchu, lakini jina lake la kinyumbani anafahamika kama Zuhura.
Sawa. Zuchu na Zuhura ni moja katika jina moja ambalo zinafanana, na maana kwamba pia inafanana na herufi N na herufi B. Kwa hiyo kama vile tulivyoelezea kwenye herufi N, lakini nirudi tu kuelezea vizuri. Z ya mwanamke, yani mwanamke mwenye herufi Z ya kwanza kama vile Zuchu au Zuhura, ni mwanamke ambaye pia katika umri wake mdogo kuzaliwa anaweza kukutana na magonjwa makubwa ambayo wauguzi wakahisi kwamba hawezi kupona, lakini kwa uwezo wa Mungu anapona. Na badala ya pale akiendelea kukua anapata tatizo la kuumwa kichwa sana na kuumwa tumbo na wakati mwingine miguu kukosa nguvu. Hiyo hali inaweza kumkuta, lakini atakuwa ni mwanamke jeuri, ni mwanamke anayejiamini kwenye shughuli zake, kwamba kwenye shughuli zake utakutana na jeuri yake na hali yake ya kujiamini. Sawa bwana, kwenye shughuli zake utakutana na hali yake ya kujiamini sana. Kwa hiyo kama utatokezea kwamba wewe unataka kukwamisha, utakutana na kiburi chake au jeuri yake bila kujali kwamba wewe ni mzazi, bila kujali kwamba wewe ni bosi wake, bila kujali wewe ni nani. Yeye utakutana naye kwa sababu ni mtu ambaye huwa hapendi kuharibikiwa. Ni mtu ambaye anapenda kufanya kazi, hapendi kukaa bila kufanya kazi. Ni moja katika watafutaji wazuri na huwa Mungu anawasaidia kipande hicho. Kwa hiyo ni moja katika jina zuri, na ukimchukulia kama yeye ni mwanamuziki, basi na muziki ni kazi yake, maana herufi Z, herufi B, herufi N, mwanamke mwanaume mwenye herufi hizo, muziki ni moja ya kazi yake. Kwa kuwa muziki ni moja ya kazi yake, si vibaya na kama unamuona yeye anafanya vizuri kwenye muziki. Kwa hiyo ni mafanikio mazuri kwamba anafanya kazi sahihi katika sayari ya jina lake au sayari ya nyota yake. Kuna pia ni mwanamke ambaye haachiki kwenye mapenzi, yani mapenzi yake huwa anadumu, na ni mtu ambaye ana mapenzi mazuri kwa mpenzi wake au kwa mume wake, anaipenda vizuri sana familia yake. Ni mwanamke ambaye wanaume ambao wanabahatika kuwa nao, wao ndio wataachwa, sio yeye kuwa anaacha. Ni mara chache sana kusikia yeye ameachwa, na ukiona hivyo basi labda hakumpenda huyo mtu, ila kama amempenda mara nyingi huwa haachiki, au iwe bahati mbaya kumpata mtu mwenye mwanaume mwenye nyota mbaya, hiyo inaweza ikawa hivyo. Lakini kama amepata mwanaume mwenye nyota nzuri, basi mara nyingi huyo mwanaume ndio ataachwa, sio yeye kuachwa.
Kwa kumaliza, tumalizie na mtu mmoja anayefahamika kama Hamisa Mobetto, lakini jina lake la nyumbani anaitwa kama Hamisa.
Sawa. Hamisa manake ni H. H kama nilivyotangulia kuielezea kwa wale ambao wamepita kwenye Instagram yangu wameiona, herufi H ni moja katika herufi yenye changamoto sana. Msichana wa H kuanzia udogoni kwake anaweza kupata magonjwa ajabu ajabu ambayo mara nyingi anaweza kusumbua kupona hospitali, iwe kwa waganga au wapi. Lakini pia kadri anavyoendelea kukua anaendelea kukutana na mtihani wa kuumwa kichwa na kizunguzungu. Ni jambo ambalo linaweza likamfika Pamoja na kuumwa maradhi ya kimajini majini ni kitu ambacho pia kinaweza kumfika mwanamke au mwanaume ambaye jina lake linaanza na herufi H, ijapokuwa wanawake wanaongoza zaidi. Lakini pia hiyo H kama Hamisa Mobetto, maana yake kwamba hiyo Hamisa itakuwa inamsumbua pia kufanya marafiki zake wakubwa wawe wanaume, ndio marafiki wakubwa ambao yeye anaweza kuwa anadili nao. Lakini kwa wanawake anakuwa na bahati ndogo sana, yani anakuwa hana ukaribu sana na wanawake, yani hata kama yuko nao, lakini mara nyingi kutatokea jambo ambalo baadaye linaweza kumkera au kumletea sifa mbaya. Lakini akiwa na ukaribu na wanaume, mara nyingi mambo yake yanakwenda vizuri. Na kama naye kishakuwa maarufu, yuko kwenye muziki kama hivyo, na maana kwamba kama marafiki zake wengi wanaume, anafanya nao kazi wengi wanaume, hapo sina shaka naamini mambo yake yatakwenda na atazidi kumsaidia. Lakini kama atadili sana na wanawake, hiyo hana bahati nzuri na wanawake. Ni mmoja katika mwanamke ambaye pia hata mahusiano yake hayawezi kudumu kwa asilimia kubwa, au kwenye kazi pia anakuwa hawezagi kudumu. Ni mtu ambaye mambo yake mara nyingi yanavunjika vunjika, lakini tuseme ni moja katika majina ambayo yana bahati sana ya kupata wanaume wenye uwezo. Mtihani mkubwa tu ni kudumu nao. Hilo ndio jambo ambalo linakuwaga gumu sana kwao. Lakini kupata wanaume wenye uwezo huwa wanapata sana hiyo bahati, na huwa wanakujaga kuumia zaidi kwa kumpenda mwanaume fulani ambaye anaweza kukaa naye katika kipindi fulani na atakuwa anampenda sana, lakini kwa kosa dogo tu huyo mwanaume anaweza kumpuuza na ikabaki kuwa inaumia. Hii sisemi kwa sababu yeye Hamisa ni maarufu, lakini ni mwanamke yoyote mwenye jina la Hechi kama vile Hadija, Halima, sijui nani, wote wanaweza wakijikagua hapo wanapata jibu ni hilo hilo ambalo tunazungumza. Kupata bahati mwanaume mwenye uwezo kwake ni rahisi, lakini kudumu naye inakuwa kazi ngumu sana. Hii ni kitu ambayo inawabeba sana watu wenye herufi H kama ni mwanamke kama hivyo Hamisa. Lakini kwenye mziki naye liko vizuri, ni moja katika wanawake wanaojiamini. Hii nyota ni nyota inayojiamini sana. Kumbuka hata kazi zake tunasema alifaa kuwa mwanajeshi, kuwa polisi, kuwa hakimu au daktari, yani kazi za kuogopewa, kazi za kutisha ndio kazi ambazo zilikuwa zinamfaa zaidi. Ni mtu ambaye mara nyingi pia anaumwa na kichwa, lakini katika hali ya kujiamini ndio maana tunasema kazi zake zilifaa hivyo. Kwa hiyo ni inaweza kumsaidia pia kujiamini kwenye mziki wake, kwenye kazi zake zingine. Ni jambo zuri kwake kuendelea kujiamini, lakini bahati mbaya anayesema zaidi kwa wanawake, kwa hiyo anatakiwa kuwa makini nalo. Hana bahati nzuri na wanawake, lakini mara nyingi atakuwa wakati wa hedhi atakuwa anaumwa sana tumbo. Hili jambo linaweza likamfika. Na pia kuwa kadri anavyoendelea kuanzia miaka 35, 30, 35 mpaka 40, huwa anasikia maumivu ya mgongo na hasa juu ya mabega. Hiyo hali itakuwa anasikia sana maumivu ya sehemu hizo. Na pia kuwa anapanga jambo lake haliendi, jambo haliendi, kwa sababu ni watu ambao mara nyingi anapanga hili hajamaliza, anapanga hili hajamaliza, anapanga hili, na ni mtu ambaye utamuona na dharau mara nyingi au ana kiburi, kwa sababu hata ukimshauri kwenye tatizo lake alishughulikie, yeye hawezi kuwaza kwa undani, yani anaweza kulipuuza. Kwa hiyo kama ni mzazi wake kamshauri au ni mtu wake wa karibu, atamuona kama vile anadharau, kwa sababu amemshauri kitu kizuri cha kuondoa tatizo lake, lakini yeye anakuwa amekipuuza. Kwa hiyo hii ni nyota ambayo inakuwa na changamoto nyingi sana, anahitaji kuwa umakini, lakini kwa kumshauri zaidi anatakiwa kufanya maombi katika siku ya Jumanne, hasa ikifika saa 8, na afanye maombi akiwa na maji mbele yake, kwa sababu nyota yake ni ya maji. Na hasa kama msimu ule wa maji ya mafuriko, kunapotokea mafuriko, kumbuka kwamba ni moja katika sayari yake ambayo ina survive hapo. Kama anapata yale maji au anakinga maji ya mvua yaliyotoka juu moja kwa moja bila kutiririka sehemu, akatumia kwa kunywa au kuyaoga kwa kufanya tiba, inaweza kumsaidia kuondoa maradhi au kuondoa nuksi za aina mbalimbali, na iko vizuri kinyota.